KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tuna ndugu yetu mmoja bado ana hangover ya tone tone. Ndugu yule kama kawaida yake ni mtu anayetukana, ni mtu anayebeza, kwake hakuna cha maana kilichofanyika katika nchi hii kuanzia tupate uhuru. Lakini jana alikuja na kauli moja tofauti, akibeza eti sanaa zetu za mziki na mchezo wa mpira kwa nchi yetu haujawahi kuwanufaisha vijana, haujawahi kuwanufaisha Watanzania na wala hauna maana. Sisi ni mashahidi, michezo au sanaa ni burudani. Lakini leo hii Watanzania wengi, vijana wengi wameajiriwa au wamejiajiri kupitia tasnia mbalimbali za sanaa ikiwemo michezo ya mipira. Tunapozungumzia dakika 90 za mpira wa miguu, hatuzungumzii wachezaji walioko ndani pale. Tuna makameraman, tuna magazeti na tuna vijana mbalimbali ambao wanafanya uchambuzi wa michezo katika mitandao ya kijamii. Hii ni ajira. Lakini akaenda mbali akabeza maadhimisho ya mziki wa Bongo Flava, mziki ambao leo hii umeajiri na umeibua mabilionea wengi wa Kitanzania. Ndugu makamu, sote tunajua moja ya nembo kubwa ya nchi yetu katika sanaa ni mziki wa Bongo Flava. Leo hii kuna watu wamepata visa kwa sababu ya mziki wa Bongo Flava. Kuna watu ni mabalozi wa kampuni kubwa mbalimbali kupitia mziki wetu. Mbali na yote, kupitia mziki na kupitia mpira, leo taifa letu linaingiza mabilioni na mabilioni ya kodi. Sasa huwa anajiuliza, huyu mtu ambaye ana ndoto za kuongoza taifa hili, inakuwaje leo anabeza vyanzo ambavyo vinafanya vijana wajikwamue kiuchumi?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.